Ancestral spirit. This is a demon that enters people of your family to change and become wicked. Kama kuna kitu kitaendelea kukukula kichwa na kukushangaza ni vile watu wa kwenu wanaweza geuka wakuwe maadui zako. Hiyo ni kitu ambao hutawahi I mean, haitawahi isha. Hata waokoke wakuwe born again wote, hata wakuwe father wa Catholic wote, ama maimamu ama wa, nini whatever, they will still frustrate you because ancestral spirit will come. Mulizaliwa mkiwa sawa, hamukuwa na shida, mlikuwa mnakula pamoja na ndugu yako na dada yako, mlikuwa mnafanya vitu pamoja, mlisoma pamoja, alikutolea nguo zile zake kubwa ukavaa alipokuwa mkubwa, alikupatia kila kitu. Lakini mkiendelea hivyo, wakianza kuona uko na Mungu sana, a spirit will come from this place, will come and enter your sister, your very very own sister, kiasi ya kwamba hata Mungu akakuambia huyu sister yako anataka kukuua, utakataa. Ulea mpaka na mudhanga, utakataa mpaka ulambe mchanga. Lakini is a spiritual thing. Ancestral spirit, this is a demon that enters people of your family and they change and they become devils.
Aha.
Amen.
Amen.
Mpaka tukikuhubiria, unless ukuwe kwa anga ya deliverance, huwezi kubaliana na mafundisho yetu. Because utauliza kwa nini baba ya mtu ageukie mtoto aanze kumfanyia hizi vitu? Ah, hiyo makanisa ni uongo. Kwa nini mama alimzaa huyu mtoto? Basi angemtoa. Kwa nini akuje kumsumbua akiwa mtu mkubwa? Probably wakati huo hakuwa na hii spirit ya family, imekuja kumuingia akiwa mtu mkubwa. Amen.
Amen.
So family spirit, this is a demon that enters people of your family and it changes everything in their life. It will change everything in their minds.
Aha.
They will become devils. They will be planning to kill you and you are not aware. Unawapatia 10,000 wasaidie wapeleke mtoto shule. Wanachukua hiyo 10,000 wanaongeza zingine mbili, wanapeleka kwa mganga. Anasema funga huyu, anasikia anatupatia pesa, anasikia nini, funga. Ukifika hapa nikuambie hivyo utakataa, utasema hapana, hai hapana pastor. Ah, ndugu yangu hawezi fanya hivyo, ndugu yangu ni mtu mzuri, hata tumelelewa pamoja. Utaendelea hivyo hivyo, huyo ndugu yako atakuua. Na ukiwa kwa mchanga huwezi kujitetea, afadhali ujitetee saa hii. Mimi nilisema mtu yeyote anasimama kinyume na wewe ni shetani. Tutapiga vile tunapiganga shetani.
Amen.
Mwaka huu yeyote anakuroga, awe ni ya familia ya kwenu ama si familia ya kwenu.
Aha.
Holy Ghost Holy
Fire.